Yes bana, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na mwanachama pia, Dr. Mohamed Hamis. Kaka kwema?
Kwema naambia.
Unyama?
Ah, fresh.
Nimekuja unafurahia tu.
Hujaona kilichofanyika jana? Yes, Africa is watching. Afrika inaona, dunia imeona na Tanzania tumefly.
Sio kwamba mmepiga bomu mocho. Mmepiga bomu mocho.
Hiyo unasema wewe. Ile ni CAF Champions League na wale ni mabingwa nchini Eswatini, Swaziland.
Ndio.
Maanake ni mabingwa nchini kwao, wamequalify kuja kucheza kwenye CAF Champions League na wameitoa timu ya kule preliminary stage, wamekuja kwenye second round, wamekutana na klabu ya Simba, timu namba 5 barani Afrika, Mnyama Runyasi, chini ya meneja mkuu mpya wa klabu ya Simba Dimitar Pantev, kocha mkubwa mwenye weledi mkubwa, pira tatu, pira siga, pira heleni limelipa jana. Tumeondoka na bao 3 na magoli 3.
Itoshe kusema kwamba Pila Pantev ndo limeshakubali Simba na Dimitar amerejesha ile Simba ya asali na maziwa.
Of course yes, ndani ya siku 10 tu ambazo amehudumu kwenye klabu ya Simba kama meneja mkuu, tayari umeona kuna mabadiliko, kuna transformation fulani imefanyika kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja kimuundo. Angalia, watizame Simba wakiwa hawana mpira, off possession, namna ambavyo wanaunda shape nzuri sana la uzuiaji kwenye eneo lao. Unazungumzia rest defense. Mtizame Wilson Nangu, moja ya top top quality defender ambao tunao katika taifa hili, ni beki mwenye thamani zaidi mzawa wakati hapa Tanzania, hakuna kama yeye. Angalia alivyocheza jana kwa work rate kubwa. Lishindo Lock, pair ya yeye na Wilson Nangu, kama vile Van Dijk anavyocheza katika eneo la uzuiaji pale Liverpool. Angalia namna ambavyo tumecheza vizuri kwa kujilinda kwenye eneo letu, kutokuruhusu goli kwenye mechi hii ya pili sasa ya CAF Champions League. Yes, angalia namna ambavyo vijana wadogo ambao wanaaminiwa na Dimitar Pantev, kina Anthony Mligo kwenye eneo la fullback namba 3 kacheza vizuri. Mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, pumzi ipo, mpira wa direct football, mpira wa speed. Yaani Simba jana is like upo kwenye baraza, uko barazani kwako, umewasha AC kwenye sofa zuri, unacheza PlayStation 5, yani PS5. Wewe ndo remote controller. Yani kama vile ni wachezaji wa Simba wanavyogusa zile moja moja, unaweza kufikiri ni PlayStation, kumbe ni real, kumbe ni live, unatazama mpira live, unanielewa? Namna ambavyo mpira ulikuwa mtamu, mimi sikutamani uishe. Dakika 90 jana niliona kama dakika 10 uwanjani kwa sababu sikutamani mpira umalizike.
Kilichowafurahisha zaidi mabadiliko mmeyaona sehemu gani?
Mabadiliko kuyaona muundo, namna ambavyo timu inavyocheza, umekuwa ni timu ya spidi. Mechi hii ukiangalia ni tofauti na mechi iliyopita na Gaborone. Simba imekuwa na spidi sana kwenda kushambulia, kwenda kuanzisha mashambulizi. Angalia goli la pili ambalo limefungwa, angalia goli la pili ambalo limefungwa na Kibu Denis Prosper. Limeanzia kwenye misingi sahihi, kama vile unavyoanza unazaliwa na mzazi wako anakupeleka shule ya msingi mpaka darasa la 7, then form 4, then form 6, then chuo kikuu, ndio unakuja kuajiriwa. Goli la Simba limefungwa kwenye mizani ya hiyo derivative formula. Kama unafanya una calculate, unasoma simple harmonic motion kwenye mechanics, namna ya kucalculate velocity, unaelewa vizuri, ndiko ambapo goli la Simba limefungwa. Limeanzia kwenye build a phrase. Yakubu Sulemani anaanzisha mashambulizi kwa fullback yake namba 2, Baba Esther, fullback bora kuliko yeyote ile hapa Tanzania ya muda wote, zaidi ya muongo mmoja, yani zaidi ya mwaka 10. Shomari Kapombe ana dribble kwenye eneo la kushoto, la kulia, ana anticipate kwenye eneo la flank, anaisogeza tena, anasema a nilete katikati kwa Yusufu Kagoma, mtoto kutoka Kigoma aliyebarikiwa akagoma kwenda Jangwani. Ana receive mali, anasema hapana, ngoja ni donate, nitoe upendo. Sio unaelewa? Anarudisha tena kwa Shomari Kapombe kwenye eneo la flank. Shomari Kapombe anasema hapana, hii mali ngoja nipeleke kwa mwenye shughuli yake. Yupo kwenye side, kwenye box la mwisho 14 zone, one third ya uwanja. Jonathan Sowah, the Black Lion, anasisivu mali katikati ya msitu wa beki watatu, ana penetrate kama Lionel Messi, Anafika kwenye boksi, anafanya choice. Nifunge mimi mwenyewe au nitoe pasi au nipige cross, watu nimwage majara, watu wapige vichwa. Ana opt kupiga pasi ya kisigino kama aliyopiga Pele mwaka 1994 France inacheza na Brazil World Cup. Sisi unanielewa vizuri? Inapigwa pasi ya kisigino na rudi nyuma.
Nakuelewa Dr. Mo.
Kibu Denis Prosper receive mali. Ndo hapo kule Uingereza unamsikia Peter Drury. Peter anakuambia, "Oh wow, it is unbelievable moment for Kibu Dennis to receive this ball and to do the wonder forever in football."
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Wow, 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 wow. What a goal. What a goal. Kibu Denis Prosper.
Kibu ni kama kazaliwa upya hivi jana.
Bana, Kibu hatari kaka, amegeuka, amefanya ile quickness, ile brain reaction, fastness reaction ya haraka. Ana quick, ana tani, ana score. Bonge moja la goli kafunga. Anachagua far post. Magoli yale wafungwa washambuliaji wajinga wajinga.
Kama nani? Kama nani Dr. Mo?
Usiwa nyuma mwiko pale. Uone.
Kama Boyeli.
Kuna mtu afika yeye na goli kapiga juu. Hukuona?
Lakini wengi wanasema kwamba mmeanza kelele baada ya mechi moja. Pantev hajakutana na mechi ngumu, bado wanakutana na wababa wengine.
Mechi ngumu ndo hii. Unafikiri hii ya Singizini ndo mechi ngumu ya CAF Champions League?
Hii ina Nsingizini.
Hii si ndio qualify kwenda kwenye group stage? Wataka mechi ngumu ipi?
Kwamba mpinzani yani ambaye yule tunasema ndio hapa Simba anabishana na mwenzie. Kwa sababu Simba nafasi ya 5 barani Afrika inabidi apatikane na wakina kama Wydad, Ahli.
Sisi tumeshawagonga sana wakina Wydad, si unajua?
Sio Simba hii lakini Dr. Mo.
Simba hiyo hiyo.
Mliogonga nyinyi Simba ile nyingine.
Kwani Simba ipi? Simba imezaliwa mwaka 1936.
Namaanisha wachezaji.
Jezi zetu si rangi nyekundu na nyeupe.
Hakika.
Sasa uwanja wetu wa nyumbani kimataifa si kwa Mkapa.
Lakini Chama hayupo pale.
Dr. Mosi ndio mshabiki wake.
Miquissone hayupo.
Kaka, ndo Simba hii hii ambayo tumempiga bao 2 Wydad Casablanca, ndo Simba hii hii. Sisi hakuna mkubwa ambaye anapangwa na sisi akafurahia. Kila anayepangwa na Simba anachukia.
Anateseka.
Anakasirika, anakunja sura. Sisi ni wakubwa Afrika brother, unatakiwa uelewe hilo. Hata Nsingizini wakati tunacheza nao walijua wanakutana na timu kubwa, timu yenye uwezo mkubwa. Unazuri.
Mwalimu amebadilisha pia baadhi ya wachezaji. Ni kana kwamba inaonekana Pantev kama ni mvivu huwezi kupata namba. Nimeona wachezaji wengi wote ambao wameanza nao jana ni wale ambao wana kasi ya kujituma, Budo Mutale, lakini Wilson Nangu, Anthony Mligo, wote ni wachezaji ambao wana kasi na ni kazi kazi. Ulipo mpira na mimi nipo.
Mwalimu amemwambia Dimitar Pantev, mimi sina, I have no first 11. Show me on the training ground how you can deliver on the pitch, then I will select you. Nioneshe kwenye uwanja mazoezi na magari ambavyo utanipa game time nzuri, nitakupa nafasi. Huyo ndo Dimitar Pantev amewambia. Kwa hiyo kasema mimi sina first 11, atakayenipa kilicho bora kwenye training ground ndio huyo mimi nitamchagua kuanza naye kwenye mechi.
Hanaga first 11.
Kwa hiyo hata kina Anthony Mligo, Wilson Nangu wanapata nafasi sababu kuna kitu amemuonesha mwalimu kwenye uwanja mazoezi. Angalia ilivyoingia bwana mdogo Abraham Morris.
Fundi wa boli huyo mimi namuita.
Anareceive mali kutoka kwa Nabi Kamara, moja ya sing sheet bora sana barani Afrika, ambaye jana amecheza kwenye maeneo mengi na eneo kubwa sana la uwanja, zaidi ya kilomita 35 uwanjani amekimbia. Anareceive mpira, anaidonate kwa Abraham Morris. Abraham Morris anamwambia hii sio kazi yangu. Abraham Morris ni mmoja wa wachezaji ambao wana IQ kubwa sana. Ubongo wake unafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia ile pass aliyoipiga, ile inner penetrative pass kwenda kwa Kibu Dennis, alichukua physics plus mathematics plus biochemistry. Umeona vizuri? Ndio akapata zao la ile pass iliyokwenda kwa nani? Kwa Kibu Dennis. Maana yake alicalculate muda, a distance from yeye alipokuwa amesimama, alipo receiving the ball, where he received the ball, from that point kwenda kwa Kibu Dennis, akacalculate the distance ni umbali kiasi gani. Akasema kwa umbali huu nitumie kani ya nishati kiasi gani, yani nguvu kiasi gani, ili mpira huu nitakaopiga hapa hapa katikati asiwepo bwege yeyote wa kuzuia, umfikie Kibu Denis Prosper ambaye yupo kwenye sehemu sahihi ya kuweza kufanya maajabu. Unaelewa? Hiyo tunasema ni distance ambayo ni velocity, kasi. Akakalculate hapo, ngoma ikaenda imefika kwa Kibu Denis Prosper.
Aliokota mara mbili tu, dribble ya kwanza, ya pili, kipa anakuja, anamchungulia, anascore bao la tatu. Bao ambalo limetupa assurance ya ushindi. Assurance ya ushindi wa ugenini kwa mara ya kwanza kwenye CAF Champions League msimu huu. Timu imefunga magoli mengi, fuatilia mechi zote za CAF Champions League hatua hii. Simba ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi ugenini, is a record.
Chuma 3-0.
Chuma 3-0, 3 nunge. Yaani unafanya hivi 3 kwa nunge.
Utofauti wa Pantev na yule ambao amemfukuza kwa maana ya Romain Folz ni upi? Maana muona Romain Folz alikuwa na nunu, lakini hata Pantev mwenyewe jana sijaona hata akicheka japokuwa ameshinda.
Pantev amesema kwanza hajafurahishwa na matokeo.
Kaka goli 3 hajafurahi.
Kaka Pantev mkatili huyu kaka, anataka kuwafanya nini hawa Nsingizini? Kasema hajafurahishwa kaka.
Kwa hiyo ana jambo lake kwa Mkapa tarehe 26.
Kabisa. Fikiria katika hali ya kusababisha sisi mashabiki tumefurahi, tumeenjoy mpira mzuri umechezwa. Ile sexy football tumeiona. Watu wanakimbia muda all the time. Watu wanatengeneza nafasi, watu wanafunga, boli inapigwa ya kutosha. Lakini tumeenjoy mpira. Lakini yeye anakuambia hajafurahi kabisa.
Hajaona chochote bado.
Brother amesema hajaridhika, yani timu ilivyocheza imecheza vibaya. Pantev anakuambia timu imecheza vibaya. Brother, huyu kocha ni hatari kaka. Na hizo ni siku 10 tu brother.
Ambazo amehudumia kama kocha akikaimu pale Bunju.
Sasa fikiria akifikisha mwaka. Kaka, hii Simba itakuwa ni timu hatari barani Afrika na wakopekwa na kila klabu.
Itoshe kusema Pantev ametoa ishara nzuri kuelekea pia mashindano ya ndani kwamba NBC Premier League ni ya kwenu msimu huu.
Kombe tunachukua kwa kocha huyu. Huyu kocha hatari. Kwanza walisema hana vyeti.
Vikombe vyote au moja tu? Walisema hivyo ndio.
Jana pale kwenye benchi la ufundi amekaa nani? Abiudi Shayo.
Kasimama mwamba kabisa Dimitar Pantev akawa anatoa maelekezo anafanya vitu vyake.
Sasa hao ambao walisema hana vyeti haruhusiwi kukaa kwenye benchi la ufundi kwa mujibu wa CAF na TFF ni nani?
Kwa nini Abiudi Shayo lakini?
Ndio nimeuliza swali kwa sababu jana mimi nimemuona Dimitar Pantev akikaa kwenye benchi. Yupo kwenye benchi la ufundi ya Simba akitimiza majukumu yake kama kocha mkuu, kama meneja mkuu kwa dakika zote 90. Swali langu ni nani aliyetuaminisha kwamba kocha wetu Dimitar Pantev, meneja mkuu wa klabu, hana vyeti vya kukaa kwenye benchi la ufundi?
Mimi nilisikia kwa wachambuzi.
Kwa hiyo kocha atakuwa mkuu atakuwa Selemani Matola na yeye atabakia kuwa meneja. Ni nani?
Nilisikia wachambuzi wakisema na baadhi pia viongozi wa Yanga nilimsikia pia ya Abiudi Shayo nilimsikia.
Abiudi Shayo. Kaka, wana Simba tuipende timu yetu, tuisupport timu yetu. Timu yetu sasa imeshaanza kutupa a proper direction to go. Tuisupport bodi ya wakurugenzi ambayo imemleta Dimitar Pantev. Imemwona Pantev ni kocha sahihi wa kuja kuinoa klabu ya Simba. Kwa siku 10 alizokaa ndani ya klabu ya Simba, sasa matumaini yameanza kuja kwamba tuna timu ya ushindani. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Simba ya mpira mwingi na inashinda kokote. Soka inapigwa mna enjoy, matafuna babish tu. Unanielewa vizuri?
Simba unakula popcorn huko unaitizama.
Ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Ndani ya siku 10 Dimitar Pantev anaonesha, ana prove wrong kwamba yeye ndiyo kocha sahihi wa kufundisha Simba. Huyu kocha tumlinde kwa wivu mkubwa sana na Simba, na Mwenyezi Mungu atusaidie adumu. Na tunaiomba serikali tupe ulinzi kwa kocha wetu, kwa sababu kuna timu haina kocha, wasije wakamuiba. Unaelewa?
Ndio.
Kuna timu haina kocha, wasije wakatuibia kocha wetu. Kaka, msimu huu bingwa tunachukua na CAF Champions League tunafika finali kwa kocha huyu.
Dr. Mo, rudia hapo Watanzania wakuelewe vizuri.
Msimu huu brother, tunachukua ubingwa wa NBC Premier League na tunafika finali ya CAF Champions League kwa huyu kocha. Wachezaji tunao
Kwa hata makombe ndani mnabeba yote.
brother, vikombe vyote
NBC
brother. Na naomba tu mechi ya dabi iwae kuja
Tarehe 13 nadhani.
mwezi wa ngapi?
Mwezi ujao wa 11.
Sio wa 12.
Wa 12, yes, mwezi wa 12.
Sasa nyuma mwiko ajiandae
Kwamba mnakuja kurejesha machungu yote sasa.
kaka, nyuma mwiko kaka, umeona mpira wa jana? Watu watembee uwanjani, watu spidi kila wakati, kama vile tuko Catalunya. Utafikiri Barcelona brother. Mpira unachezwa kwenye pichi, kuna njia, watu wanakimbia hivi. Kina Nabi Kamara, Neo Maema. Unaona Neo Maema cross aliyopiga bonge moja, cross inakutana na top class defender Wilson Nangu, anaruka juu, anaganda kama dakika chache, anaganda kwanza, akiganda mpira unakuja, ana score.
Tutarajie kumuona Wilson Nangu timu ya taifa. Namba 4 mzuri kabisa yule. Pale yupo Dickson Job anasema anaweza akachukua kijiti chake.
Kwa Tanzania kwa sasa hakuna namba 4 bora kama Wilson Nangu.
Kama Dickson Job.
Hayupo.
Kwa hiyo Dickson Job anakaa.
Dickson Job anashika viatu nje, shin guard amekaa nazo nje pale, anasubiri benchi. Brother, huyu Wilson Nangu kaka, huyu Wilson Nangu anacheza Liverpool kaka huyu.
Sio kwamba ni mapema sana.
Ukimpeleka pale Man City lazima vizuri. Huyu mchezaji wa daraja kubwa Wilson Nangu. Si umemuona? Shida ni kwa sababu yeye ana ngozi kama ya kwangu, ngozi nyeusi. Umeelewa? Lakini mchezaji mwenye kila kitu, angalia quality alionayo. Angalia uwezo wa kuzima mashambulizi. Angalia uwezo wa kuzuia. Angalia mipira ya juu anavyoiwini. Interception, ball blocks. Brother, huyu ni type ya Van Dijk kaka. Hey!
Kwamba Nangu ni Van Dijk mtupu.
Brother, huyu anapaswa kucheza Uingereza, Wilson Nangu. Lakini tunaye Simba kwa sababu ya ukubwa wetu. Umeelewa eh? Kwa hiyo hata huko timu ya taifa wamuiti kwa sababu walikuwa iko timu ndogo ya JKT.
Kwa hiyo sasa hivi tutarajie kumuona.
Sasa hivi AFCON anaitwa ya mwezi 12 anaitwa AFCON. Sasa unakosaje kupeleka timu kama hii? Mchezaji kama huyu ambaye anafunga beki, anafunga CAF Champions League. Kule kuna wachezaji kuna Clement Mzize, kuna Andre Boyeli, Lidebom, kuna Pacome wameshindwa kufunga, ila top defender kutoka JKT sasa iko Simba anafunga. Unampeleka nani? Unampeleka nani kaka?
Dickson Job tunamuonaga.
Kaka wewe acha wewe bwana wewe. Kaka, hii Simba asali na maziwa. Tutaenjoy sana sisi kina Dr. Mo. Jumapili wana Simba wote waje Benjamin Mkapa, wavae jezi zao safi. Wanunue jezi za Jeruti, jezi ambazo zimetikisa bara la Afrika, zipo kwa wingi. Na sasa hivi pia Diadora wameleta mfumo, ukiingia kwenye website yao unaweza ukapurchase. Wewe ukiwa nje Marekani, Uingereza, South Africa unanunua online kupitia website ya Diadora, unapata mzigo wako. Nunua jezi ya klabu ya Simba original na barcode ya kuskani. Tukutane Jumapili Benjamin Mkapa, ukamuone the new king Abraham Lionel Messi Morris atakuwa pale Benjamin Mkapa. Umemuona Budo Mutale?
Nimemuona kaka.
Kaka, huyo Budo analana. Kaka, huyo Budo ana hatari. Huyo Budo analana. Unanielewa?
Nakuelewa Dr. Mo.
Yes, Budo Mutale umemuona alivyokuwa anapita? Kwa hiyo kimsingi tuna timu bora sana ambayo tunataka tutembee kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo, kwa sababu tunayo timu bora ya kutupa matokeo. Tumeiona jana imecheza chini ya Dimitar Pantev.
Shukrani sana Dr. Mo.
Kila la heri.